Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ilikuwa ina trend ni kuhusiana na mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anayefahamika kwa jina la Denis Kibu. Ifahamike, Denis Kibu ni mmoja wa wachezaji ambao walionyesha kiwango safi sana katika kikosi cha Mbeya City katika msimu uliomalizika, kwa maana kwamba Simba Sports Club waliweza kuona kipaji chake na kuamua kumsajili kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao Denis Kibu aliweza kuonyesha akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Fahamike, baada ya kusajiliwa katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, kuna swala la uraia liliweza kuingia kwa mchezaji huyu. Alikuwa akihusishwa kwamba ni mraia wa katika nchi ya Rwanda, na kwa upande mwingine hakustahili kuchezea katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu sheria ya Ligi Kuu Tanzania Bara inasema kwamba kwa sasa wachezaji wa kigeni ambao wanastahili kusajiliwa ndani ya timu moja ni wachezaji 12. Kwa hiyo Denis Kibu alikuwa ni mchezaji wa 13 katika kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo akaanza kupambana kuhakikisha kwamba anasovu swala lake la kuichezea klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa kuwa raia wa Tanzania. Hatimaye siku ya leo tumeweza kupata taarifa kutoka katika moja ya vyanzo vya habari vikubwa vikisema kwamba mchezaji Denis Kibu ameweza kupatiwa uraia, kwa sasa ni Mtanzania. Kwa hiyo kocha Kim Poulsen, kocha wa timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kwa jina la Taifa Stars, yupo huru kumtumia mchezaji huyu kama Mtanzania. Ukiangalia ni mchezaji ambaye alibahatika kucheza mchezo mmoja katika timu ya taifa ya Tanzania na aliweza kuonyesha kitu katika mchezo huu ambapo Tanzania waliweza kucheza dhidi ya Malawi na ikaibuka na ushindi wa bao 2-0, na Denis Kibu aliweza kuonyesha kiwango safi sana katika mchezo huo, na tuliweza kumshuhudia katika siku ya Simba Day aliweza kupata nafasi ya kuanza sehemu ya kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya TP Mazembe na aliweza kuonyesha kiwango safi sana. Kwa hiyo Kibu Denis kwa sasa ni raia wa Tanzania na amepewa uraia huo na ni tayari yuko ruksa kutumika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kupitia kwa ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kuthibitisha taarifa hizo baada ya kumposti Denis Kibu na kuandika kwamba ni Mtanzania halali. Kwa hiyo sasa ni ruksa Simba Sports Club ama mabingwa mara nne mfululizo, ruksa kumtumia mchezaji huyu ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza kama mshambuliaji katika kikosi cha Simba Sports Club, bila kusahau ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza kama winga midfield. Kwa hiyo Denis Kibu ni moja usajili ambao Simba wameweza kuufanya katika dirisha hili dogo hili, dirisha kubwa la usajili, na kwa sasa wameweza kuthibitisha na kusema kwamba ni Mtanzania. Kwa hiyo yu ruksa kutumika katika michezo ya Simba Sports Club. Bwana, hizi ni habari nzuri kwa wadau wote wa Simba Sports Club kutokana na Denis Kibu ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na viwanja vile vya mikoani, kwa hiyo atatumika vizuri katika kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, unazipokea vipi taarifa hizi kuhusiana na Denis Kibu kuwa Mtanzania bila kusahau kutumika katika kikosi cha Simba Sports Club? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.